Waridi, wakati tumekuaga tunaenda nyumbani, uweze amini ndugu yangu, tumekutana na majanga.
Majanga?
Ndiyo kaka, tumemkuta Ibu amekufa njiani.
Amekufa?
Ndio kaka Redi. Na isitoshe sura yake imekuwa nyeusi kabisa.
Na cha kushangaza, mwili wa Ibu umepotea katika njia za kutatanisha.
Hivi maneno yenu ni ya ukweli?
Ndio kaka Redi.
Kaka Redi, amini tunachokwambia.
Inabidi twende kwa mwenyekiti.
Sawa kaka Redi.
Nuna, hizi mboga ndo unapika leo?
Ndiyo.
Ah, wewe unapenda kupika majani wewe.
Mboga hizi ndio nzuri. Alafu kaka, unajua nini? Jana kipindi tunatoka kuchota maji na wenzangu, tulikutana na tukio la kutisha.
Tukio la kutisha?
Ndiyo.
Tukio gani?
Yule Ibu anayekaa mtaa kule chini, si unamfahamu? Mtega mitego.
Yule namfahamu ndio. Si wale wanaotega mitego wako watatu sijui watatu wale.
Ndiyo yule yule sasa kafariki.
Kafariki?
Ndiyo.
Hebu acha masiala basi.
Tulimkuta kafariki njiani. Alafu sasa cha kushangaza, alipotea katika mazingira ya kutatanisha sana.
Yaani kwa jinsi Ibu alivyokuwa na jina kubwa hapa kijijini, akifariki mpaka watoto watajua. Sasa wewe unavyoniambia Ibu amefariki, halafu mimi mwenyewe sijafikiwa na taarifa hizi, mimi siamini.
Kweli tena kaka, mimi nakwambia.
Hamna bana, mimi siwezi kukubaliana na hilo. Tuachane na huo uongo. Sikia. Mimi pia kuna kitu nitaka nizungumze na wewe chenye msingi, maana hayo maneno yako hayana msingi. Umemwona huyu mtoto?
Ndiyo.
Sasa ni muda mrefu naishi naye hapa. Lakini mpaka sasa hivi wazazi wake hawajapatikana. Leo nimefanya harakati ya kumnunulia nguo. Nimemnunulia kama gauni mbili hivi na viatu. Lakini pia nimechoka kumuita mtoto. Nahitaji tumpatie jina ambalo atatumia kwa wakati huu ambao tunaishi naye. Sasa nahitaji unisaidie kuchagua hilo jina.
Mimi hapa jina hata sina.
Basi sawa. Mimi nitamuita Mwatakaje.
Mwatakaje?
Ndio.
Sawa, ni zuri.
Umesikia? Kuanzia leo utaitwa Mwatakaje. Mpaka pindi wazazi wako watakapopatikana, sawa? Mpaka sasa hivi umkumbuki mama?
Simkumbuki.
Hata baba umkumbuki?
Simkumbuki.
Sawa. Shangazi alikuita Mwatakaje, unaitika, sawa?
Bwana Lorenzo, karibu.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, unajua ni muda mrefu sana tangu nimeanza kuishi na huyu mtoto. Lakini nimeona sio sahihi kuendelea kuishi naye na ikiwa wazazi wake hawajajulikana mpaka sasa hivi. Hivyo nilikuwa nataka kutambua kwamba umefikia wapi kwenye ule mchakato wa kuwatafuta wazazi wake.
Na kuhusu jambo la huyu mtoto nimejaribu kuhangaika kadri niwezavyo, lakini bado sijafanikisha. Lakini likanijia wazo kwamba nimtafuta hata kijana mmoja katika kijiji hiki. Afanye la mgambo kwa kila mtaa ili tukusanyike hapa tuweze kujua jinsi gani kuweza kumsaidia huyu mtoto. Lakini sijafanya hilo jambo, ila nakuahidi ndani ya wiki moja kila kitu kitakuwa sawa.
Hilo swala ni zuri mwenyekiti. Na ukiwaitisha wanakijiji wote, anaweza katokea mtu ambaye anamfahamu au anayetambua ametoka wapi. Kwa sababu hata sasa hivi bado hajasema ametoka wapi. Na hata mamake hamtambui kabisa.
Hata hivyo nikupongeze kijana. Sasa mtoto amependeza jamani. Na kachoka, jua kali sana. Karibuni.
Asante mwenyekiti.
Natoka jasho si mchezo. Jua kali.
Kweli. Shikamoo.
Poleni sana na kazi.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Mwenyekiti, wakati tunatoka shamba na mwenzangu hapo, tumekutana na janga.
Naam. Janga? Janga gani hilo?
Ibu kafa kalala pembezoni mwa barabara mwenyekiti.
Alafu wakati tuko kwenye mshangao, mwili wako ulipotea ghafla.
Ukweli mwenyekiti ni kwamba hii taarifa imenifikia nikiwa shambani. Ulivyoniletea taarifa hii, nimeamua kuchukua maamuzi ya kuja nao kwako ili uweze kutusaidia.
Basi sawa. Basi ngoja niwache mwende mkapumzika, ili swala naomba mniachie ile swala, ndalimaliza mimi, ndalifanyia kazi. Sawa sawa?
Sawa mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti.
Sasa mnaweza mkaenda.
Baki salama.
Kafa kwenye kijiji changu nisijue.
Mwenyekiti, mbona kama hili swali linashtua? Unajua sio mara ya kwanza nalisikia hapa. Dada yangu pia aliniambia, lakini sikumwamini. Na kilichofanya mimi nisimwamini ni baada ya kuniambia kwamba ile maiti iliyeyuka. Ikiwa ni kitu ambacho sijai kuona wala kusikia kwamba mtu anakufa na kuyeyuka. Lakini sasa naona kama hili swali liko serious.
Hata mke wangu naye pia alikuja aliniambia hii taarifa pamoja na yule mdogo wangu, lakini nikachukulia kama kitu cha utani utani hivi. Isitoshe, navuta kumbukumbu, kuna siku kuna vijana walikuja kuniambia kuna tukio lilitokea kama hili, lakini kwamba sijaelekea sana maanani, ila nahisi kutakuwa kuna tatizo katika kijiji chetu.
Ndiyo mwenyekiti, una kila sababu ya kujua ni tatizo ni nini. Vinginevyo watu watakuwa nakufa mmoja mmoja, halafu tunashindwa kuamini.
Lorenzo, kila ugonjwa una dawa yake. Acha tu nikuache uende na kijana wetu hapa, naona kachoka sana. Alafu ili swala mimi ndalifuatilia, najua jinsi gani naweza kulimaliza. Sawa sawa?
Basi sawa mwenyekiti, mimi nikuache.
Makala, unajua kabisa mimi nakupenda na mahusiano yetu ni ya muda mrefu. Nilikuwa ninaomba kitu.
Ombi gani hilo mpenzi wangu?
Nilikuwa ninaomba ukanitambulishe nyumbani kwenu na mimi pia nikakutambulishe nyumbani kwetu, maana nishachoka na mapenzi ya kujificha ficha.
Mpenzi wangu, leo umewaza kitu cha maana sana. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na ni mwanamke naamini mimi unanipenda. Kwa hiyo hilo jambo mimi niseme nimelipokea na nitafanya unavyotaka mpenzi wangu. Sawa mpenzi wangu. Unanipenda?
Makala, hapa barabarani, ngoja kwanza nikamalizie kazi nyumbani.
Sawa mpenzi wangu.
Hii dharau hii. Lazima nionyeshe mimi ni nani.
Afadhali nimekutana naye
Beach boy. Vipi kwanza? Oa, tena imekuwa vizuri nimekutana na wewe mtoto wa mama wewe. Mtoto wa bi mkubwa wewe. Oa, mbona achukulia poa kwa madem za watu kwanza?
Kaka, shida nini?
Unajua jinsi anapompenda mai wewe? Afu unachukulia poa mtoto wa mama kama wewe ndo anakuja kukupenda, anakuja kukufagilia, ananiacha mimi msilamavi, ile kibosi nabisha. Oa, sikia wewe. Usichukulie poa mdogo wangu, sawa? Usichukulie poa, usichukulie poa. Tena penye dharau mimi nishachoka leo hapa hiyo wewe usichukulie poa, usichukulie poa. Mama mtu wangu nachana nao acha naye. Sikilize mtoto wa mama wewe. Mimi nipo tayari kuua mtu yoyote katika kijiji hiki kwa sababu ya mtoto mai yule. Si unanielewa wewe? Asa jingize ngize hivyo mimi nitakuja kukumaliza.